Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Binti mwenye umri wa miaka 18, mwanafunzi wa shule Irikisongo iliyopo wilaya Monduli mkoani Arusha, ajulikanaye kwa majina ya Beatrice Thomas amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Huyu hapa mama mzazi akieleza zaidi.
Asante. Aliondoka tu, yaani alikuja akasema anaumwa. Alivyosema anaumwa, nikamwambia nenda kwa bibi yako. Akaenda kwa bibi yake. Alivyofika kule, wanajua walichoongea na bibi yake. Akarudi. Alivyorudi akaniambia, mi mama yani shule, kila nikifika shuleni mimi huwa nafanyaje? Naumwa. Nikamwambia lakini si umeshakubaliana na bibi yako kwamba anakuhamisha shule? Bibi akasema ndio. Basi tumekaa, amekuja kama leo, kesho jioni yake mtoto
Haonekani.
haonekani, yani akaondoka zake. Mpaka sasa hivi ana mwezi mzima. Huku anaga marafiki. Moshi ndo anakuwa na marafiki na huku juu kwa bibi yake, lakini hapa kwangu hana rafiki. Ndio hii kumtafuta kama hivi hatujampata, lakini ukimtafuta kwenye simu binti anapatikana, anazungumza. Yaani nikimtafuta hapa kwenye simu, nikisema nazungumza naye anazungumza, lakini hataki kusema
Yuko wapi?
Inaita na anapokea. Nikimtumia message akijua ni mimi ananijibu. Ehe, nikimeshambembeleza nikamwambia basi niambie uko wapi nikufuate. Ananiambia mimi nipo ni mzima wala sina shida yoyote.
Sambamba na hayo, hatukuchoka kumtafuta kwa njia ya simu kama mama yake alivyoeleza, lakini tuliambulia patupu.
Ombi langu naomba tu arudi nyumbani. Yaani naomba tu aje nyumbani aseme ana shida gani, kwa nini amekataa kusoma. Aje tu nyumbani, kila mtu ana hamu ya kumuona ni kwa nini imetokea hivi.
Mpenzi mtazamaji wa KismatyTV, tuliona ni vyema kufika shuleni kupata taarifa kamili za binti huyo kwa kuwa elimu ni haki yake, lakini hatukupata ushirikiano. Lakini tuliweza kuongea na walimu baadhi na walikuwa na haya ya kusema.
Sasa labda mlikuwa mnataka kama shule tuwasaidie. Kwani nyie mmeripoti lini kwa mtoto amepotea? Si ndio mimi naisikia. Mimi ndo nasikia sasa. Napata shida ukiniambia nimechukua hatua gani, napata shida kweli. Sisi mpaka sasa hivi hatujafanya chochote kwa sababu hatuna taarifa kuwa mtoto amepotea. Hatuna. Yaani ndio mnaileta sasa. Na kama hiyo Ijumaa mlikuja mkaitoa, ndio maana nikasikia kwamba kuna waandishi wa habari walikuja, sasa sikupata hata kwa makamu.
Kwa yoyote atakayemuona binti huyo atoe taarifa kwenye kituo chochote cha polisi kilichopo karibu naye au kupiga simu namba 0754371669 au 0714730992.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.